Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan ametoa maelekezo madini yetu yote yaongezwe thamani ndani ya nchi yetu ya Tanzania. Sera ya madini ya mwaka 2009 imeelekeza kuongeza thamani madini nchini. Mpango wa maendeleo wa taifa na dira ya taifa imeelekeza kuongeza thamani madini yetu, badala ya kusafirisha makinikia tuongeze thamani ndani ya nchi ili kuongeza ujuzi kwa watu wetu na mapato kwa nchi yetu ya Tanzania na ajira pia. Uwekezaji unaokwenda kufanyika hapa, wakati naongea na wahusika baada ya kupitia tena, utakuwa ni uwekezaji wa kwanza wa zaidi ya shilingi bilioni 700 ambazo zitahusisha uchimbaji wa madini pamoja na kujenga kinu cha kuyeyusha. Upekee wa mradi kwa hivi sasa duniani, vinu vya kuyeyusha ferroniobium duniani, madini ambayo yatachimbwa hapa viko vitatu tu, viwili viko Brazil, kimoja kipo Canada. Wanasongwe, cha nne kitakuwa katika kata ya Bonde la Songwe, kinu cha kuyeyusha madini haya duniani, cha nne kitajengwa hapa. Upekee mwingine wa huu mradi, mradi huu baada ya utafiti kufanyika, ilionekana madini haya yako eneo lililopo gereza la kilimo la Songwe. Leseni tatu zilizotolewa na Wizara ya Madini ziko ndani ya eneo la gereza la kilimo la Songwe. Leseni zilizotolewa zina ukubwa wa ekari 5434 sawasawa na kilomita za mraba 22. Zote ekari zote 5434 kwa asilimia kubwa ziko ndani ya gereza la kilimo la Songwe. Upekee wa mradi huu, kwa mujibu wa sheria kifungu cha 120 cha sheria ya madini sura ya 123 kinaweka sharti la lazima mtu yoyote anayepewa leseni hawezi kuanza kutekeleza haki madini kwa maana ya kuchimba kabla hajamalizana na mtu mwenye haki ardhi. Na mwenye haki ardhi ni gereza la kilimo la Songwe. Hao ndio wenye haki ardhi. Panda hila hawezi kuchimba eneo hili mpaka amalizane na gereza. Wakikubaliana, mchoro walioniletea watu wa Panda hiyo watalihamisha gereza, linakwenda kujengwa gereza la kisasa ambalo ukienda Kenya, ukienda Uganda, ukienda Burundi, Sudani, ukienda Somalia, ukienda na Kongo, hakutakuwa na gereza la kisasa kama ambalo litajengwa Songwe. Najua kwenye gereza hamwezi kushangilia sana kwa sababu ni jambo ambalo ukiambiwa gereza la kisasa kwamba nikaeko humo kwenye usasa wake unamsaidia nini mimi? Lakini nani anayejua kesho yetu? Na siku hizi magereza sio kwa wafungwa, siku hizi magereza kwa wanafunzi wanakwenda kurekebishwa. Huo ndio upekee wa mradi huu.